Kusema kweli mchezo huu umekuwa mgumu zaidi kuliko ule wa kwanza, kwa sababu wapinzani wetu walikuja kwa lengo la kupindua matokeo, lakini namshukuru Mungu kwamba tumepata sare na tunavuka kwenda hatua ya fainali. Unajua fainali itakuwa mchezo mzuri. Huu ulikuwa mgumu sana kwetu, tutaenda kujipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Hali ya ushindani umeionaje kwenye ligi mpaka mlipofikia hatua hii ya kwenda fainali?
Ushindani ni mkubwa na timu kusema kweli zimejiandaa. Yoyote atakayechukua ubingwa ana nafasi ya kuwakilisha mkoa vizuri, lakini yote kwa yote tuwashukuru viongozi wa TANESCO kwa kuwiwa kuiandaa timu na kuwa na timu na wanatusupport kwa ajili ya mashindano haya. Nusu fainali imeisha, sasa tutakwenda kujiandaa kwa ajili ya fainali kwa sababu kila mchezo na maandalizi yake. Tujiandaa kwa nusu fainali, tumshukuru Mungu kama tumepita. Kwa hiyo tunakwenda tena kujiandaa kwa ajili ya fainali. Mwenyezi Mungu akijalia na kufanya maandalizi mazuri, na hakika tutachukua ubingwa.
Kwa kweli hali ya mchezo ilikuwa nzuri. Ukimwangalia opponent wetu alivyokuja nyumbani, alitupress sisi na akafanikiwa kupata magoli. Kwa hiyo leo tulivyokuja na yeye pia tukaamua kuja kupress kwake, lakini kawa bahati sio yetu, tumechelewa, wakatuwini wakapata goli la mapema. Baada ya kipindi cha pili nikawaeleza wachezaji watulie, tucheze mpira kwa sababu mpira unatakiwa kuchezwa, sio kuukamia mpira. Na ndio maana wachezaji wamefuata maelekezo, wamecheza, hatimaye tumeweza kupata hilo goli la kusawazisha.
Mmepoteza nafasi ya kwenda fainali kwa msimu huu, pengine nini mipango sasa kama mwalimu na vijana wako kwa ajili ya mashindano mengine au msimu ujao?
Ndio. Ni kweli kwa sababu kwenye mpira lazima ukubali matokeo. Mpira unachezwa uwanjani, kwa hiyo huwezi kupinga. Kwa hiyo lazima ukubaliane, lazima mmoja afungwe na mmoja ashinde. Kwa hiyo leo kilichotokea maamuzi kama hayo, tulipoteza mchezo wa kwanza, umetugharimu. Sisi tunatakia kila la heri TANESCO waweze kuendelea, na sisi tunajipanga tena kwa mwakani katika mashindano yanayofuata ili tufanye vizuri.
Kwa maoni yako, mashindano yote kwa ujumla umeyaonaje kwa mashabiki, uendeshaji na mambo mengine?
Kwanza nianze kuwapongeza chama cha mpira mkoa, wameendesha mashindano kwa weledi mkubwa, hakuna tatizo lolote. Unacheza, una draw, unatoka umeridhika, umefungwa, unaridhika. Kama unavyoniona mimi natoka, lakini naridhika na maamuzi. Kwa hiyo mimi niwashukuru tu, sio jambo dogo kuongoza mpira alafu walimu wakatoka wameridhia, wala lalamiki, anaona kile kitu kimefanyika vizuri. Tunashukuru kwa mkoa wetu kuanza kupata waamuzi ambao ni wenye weledi mkubwa. Hata wakichezesha mechi nje unawaona wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo wanatuwakilisha vizuri. Mimi nafikiri kwa mbeleni, kutokana na ubora wa waamuzi walionao, tutafika mbali zaidi mkoa wa Iringa. Wanaonyesha kitu kizuri, na sisi walimu tunatakiwa tuzitafsiri sheria mbele ya wachezaji. Mimi nafikiri tutainua soka letu la mkoa wa Iringa.
Viwango vya wachezaji kwenye ligi yote kwa ujumla umevionaje?
Of course timu zote zilizoingia nusu finali kama ulivyomwona mwandishi wa habari. Hii ukiangalia nusu, lakini unaweza ukajua ni finali. Anayetoka unaweza kumuona kabisa aliyetoka, wewe mwenyewe unatamani kama angecheza finali. Viwango vilikuwa vizuri. Kwa hiyo tuwapongeze walimu, tuwapongeze viongozi wetu kwa kuandaa timu vizuri. Na hisi ufadhili tuliopewa katika ligi hii ndio umefanya ligi iwe bora. Kwa hiyo tuendelee kuwatia moyo wafadhili waendelee kutusapoti ili waone mpira ni sehemu yao. Tukiendelea hivi nafikiri mpira wetu wa Iringa utarudi.